Taifa Mange Kimambi, I love you so much and you know that, sweetheart. Ninakuombea sana ugue pole ili urudi katika mapambano ya kama kawaida ya taifa. Nakumbuka kwenye ile video alisema kwamba he's not feeling well. Kwa hiyo mimi nakuombea sana, maana umeanza mapambano. Mimi nilikuwa nakuangalia ulivyokuwa unafanya mapambano. Yes, nakupenda sana as Rachel D sana. Nakuombea sana uweze kupona vizuri na rudi kwenye harakati zetu. Dada Mange Kimambi ni dada wa taifa. I love you so much. Be good as you are always. Tupiganie taifa. Kuwa Instagram is not big issue. Hata kama uko X, mikwaju yako waga tunaipata. Nakupenda sana. God bless. Thank you very much. Na mama yenu wote mlioenda kuangalia mpira, kuma na mama yenu. Mlioangalia kwenye TV, kuma na mama yenu. Si imefiwa nyie? Wamekufa watu, wameuawa na hawa kina Paul Makonda. Wamevaa uniform za Yanga na Chadema na sorry, za Yanga na nini? Na Simba. Yanga na Simba wamevaa mgongoni. Wameuawa. Hizo timu kimya mpaka leo. Leo mnapata nguvu wapi za kusikiliza, kuangalia mpira? Unapata nguvu wapi wewe kiranga ya kulipa hata shilingi 200 kwenda kwenye nani uwanja wa mpira? Hivi mna akili kweli timamu? Mnapata nguvu wapi za kumsikiliza huyu choko mweusi Paul Makonda? Hizo nguvu mnazipata wapi? Kuma mako zenu mbwa nye kabisa, kuma na mama yenu. Yaani mnapata nguvu wapi za kwenda kuangalia mpira au hata kufungua TV kuangalia mpira? Wale watoto ambao walikuwa wanaangalia nani? Maganazi sijui pale. Wanaangalia mpira. Wako kwenye kibanda kile cha kuangalia mpira na kile kibanda sio wanalipia. Wameuawa wote. Walikutwa wanaangalia mpira, wameingia pale, wauaji wa polisi wamewaua wote. Wamewaua wote. Leo mnapata nguvu wapi za kwamba unaangalia mpira? Are you killing me motherfuckers, nyie mbwa? Kuma na mama yenu kabisa, maanisi wakubwa kabisa nyie. Mashetani kabisa. Yaani mnapataje nguvu wapi? Watanganyika, msiwe wapumbavu wasenge mbwa takataka namna hiyo. Msiwe kuma na mamako basenge, msenge usiyedinda kumamako. Mmeua watu na kuja kuongea vitu vya nonsense. Jamani, anayejua kwa Chande hapo Dar es Salaam, nataka location. Anayejua kwa Chande na anayejua kwa yule mama mtu mzima lile lichawi, anayejua kwake nataka location yake. Anayejua kwa Chande na anayejua kwa huyo mama mtu mzima mchawi, ninataka au anakofanyia biashara zake. Uwezi ukaja ukatuletea mambo ya kisenge kwamba unajua idadi zilizotoka zilikuwa hospitali. We kuma. We mtu mzima hivi una kizazi wewe kweli? Hata tasa wameumia, utumbo limekata kacha kacha kacha. Hivi mnaujua tulivyokuwa na uchumi na Watanganyika kuuawa? Sidhani kama watu wana uchungu jamani. Hakuna kitu kilichoniumiza Samia kuua Watanganyika. Hakuna kitu kilichoniumiza Samia kuua Watanganyika na Kikwete na huyo Paul Makonda. Na hakuna kitu kinachoniumiza mpaka sasa hivi. Ngoja niendelee. Yule mtangazaji wa 47 kaenda zake nani Marekani. Paul Makonda alipanga kumuua yeye na kina nani na kina Sumai. Haya, mfuateni Bili Marekani kwa aina miaka hiyo miwili. Hello, bado Mbaruku ndio yuko pale. Si Mbaruku mtamfuata, wasengenye, wauaji wakubwa nye. Mkapanga njama za kwenda kumuua na waona. Na waona mkapanga njama za kwenda kuwaua. Sasa Bili kaondoka zake Marekani, sasa bebaki matoa macho kama mjusi aliyebana wa mlango. Gari pale pamebakia nani?
Mbaruku peke yake. Si mlikuwa mmepanga mauaji kuwaua? Hello. Amkeni jamani, amkeni, amkeni, amkeni. Watangazaji wa 47 wa Kenya, mmoja anaitwa Bill, yuko Marekani mpaka sasa hivi for 2 years. Wauaji mnatoa macho kama mjusi aliyebanwa mlango. Aya, mtamfuatilia nani? Mbaruku. Wauaji wakubwa washenzi nyie. Kenge weusi kabisa. Aya, Bill yuko Marekani. Si mlikuwa mmepanga kwenda kuwaua? Na waangalie nyie kenge weusi wakina Mchengerwa, wakina Msigwa, kenge malaya wasenge nyie. Mnawazaga tu kuua watu, kuua watu, kuua watu. Aya, ameondoka. Natoa macho kama mjusi, mbwa nye, takataka za jamii kabisa kumamako zenu. Samia kumara mamako na mkome kabisa kumfuatilia Nchimbi. Wasenge nyie. Kuna kitu kinachoniumiza kuona Samia, Paul Makonda pamoja na Kikwete kumfuatilia, wanataka wamuue Nchimbi. Hakuna kitu kinachoniuma kama hicho pia. Yaani unakaa una plani muda wote kwamba tumekosa plani hii, twende plani hii, tumeshindwa plani hii, tuingie plani hii, tumekosa plani hii kwa ajili kumuua Nchimbi. Hiyo ni mbaya sana. Yule babu kimwangalia maskini ya Mungu, hata yale macho yake baba wa watu hana tatizo na mtu. Baba anataka tu amani tu ya Tanzania. Samia anataka mauaji ya Tanzania. Kikwete anataka mauaji ya Tanzania. Makonda anataka mauaji ya Tanzania. Hakuna kitu kinachonishangaza pia na kunishangaza kumfuatilia Gwajima, kumfuatilia Kitima. Kwa nini Makonda amesema kwamba nyie watu wa dini njoeni, ngojeni nije namba tu. Kenge ambaye ameenda Njombe na alikuwa na msafara wa magari 100 na ndege 2 ni nani? Magari zaidi ya 100 na ndege 2 ni nani? Mtu aliyekuambia kwamba tunahitaji tufanyeje? Tupande daradara. Maraya gani ambaye ameenda na msafara wa magari zaidi ya 100 na ndege 2 kwenda Njombe ni nani? Nyie mbwa. Mimi naambeni hili lichawi hili, hili lichawi hili malaya lichawi. We changu doe ulisemaje? Watu wapande daradara. Alafu wanatumia zaidi ya magari 100 na bado na helikopta 2 juu. Kumara mamako, mara mchafu kabisa wewe. Kunuka nyoko. Wewe kumara mamako Samia. Unajua hii Tanganyika ni mamako na babako ya malaya? Tanganyika sio babako na mamako, kumamako. Kwenda huko kumara mamako mara mbovu.
Kuangalia mpira kuma na mama yenu mbwa nye kabisa, takataka maiti mbwa kumamako zenu mbwa nye kabisa. Watanganyika wameuawa, wamevaa uniform zao wasenge. Hizo timu hazijawahi kusema pole chochote kile, hata kuongea neno lolote. Mnamsikiza upo Makonda kama nani? Au mnaangalia hizo timu kama nani ye mbwa? Mnapata nguvu gani nyie mnashinda kukumbuka kwamba ndugu zetu wameuawa? Mbona mimi niko Japan sasa nikakaa kimya na mambo yakaendelea kama kawaida. Napigania taifa. Nyie mbwa takataka mnakosa akili za kukumbuka kwamba ndugu zetu wameuawa na mbwa. Unalipa kiingilio kabisa. Una akili timamu kweli wewe mbwa takataka nyie? Wewe. Wewe mliofungua TV kwa mamako zenu. Si bora mkaangalia nyimbo za Injili au mkaangalia nini? Mkaangalia Waislamu wana nani hizo nani zao dua. Au kaangalia movie. Unaangalia mpira, una akili kweli wewe? Na unasimama kabisa unashangilia nya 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 nya. Mna akili mbwa nyie? Hamjafiwa kumara mamako zenu. Hizi timu limeongea chochote? Mnasimama mnacheza muziki ya Wasenga, Wasenga wameongea chochote wanamuziki? Hawa maraharamia. Na uchungu na nyie kumamako, kumara mamako zenu mbwa nyie.
Tarehe 5, tarehe 5, tarehe 5. Ruto atakuwa Tanzania tarehe 5. Ruto atakuwa Tanzania na kuhutubia bunge. Ameombwa sana, amepigiwa magoti, amebembelezwa. Tarehe 5.
Nani huyo Paul Makonda anaongea kuhusu kwamba sijui wasenge siku za wakemewi. Yeye mwenyewe ndio choko. Unajua bwana, kuna vitu vinachekesha. Wewe Paul Makonda ni choko. Unachokonoana na huyo Kenani. Abduli anachokonoana na nani? Na Sumai. Samia anachokonoana na Angela Kizigha na akina Shilole huko. Alafu nakuja na ropoka kitu gani? Na kati serikali wamejaa wasagaji na wafirwaji. Na serikali mliojiweka madarakani. Koma kumuingiza Mungu kwa vitu vya kipumbavu. Mnataka maue hawa nani? Wakina Kitima, wakina Gwajima. Sasa hivi tunatafuta njia ya kuwaingilia. Eti nataka mje karibu tuombee hao mashoga. Iombee mwenyewe shetani tena ushuke katika jina la Yesu. Waombee, muombee nani? Huyo nani Abdul? Muombee Sumai. Si ndio anapigana miti? Hao ndio walikuwa waombee. Kwa hiyo sisi tukomanzike jamani. Tena utukomanzike haswa. Shetani wewe. Leo huna hata aibu kabisa. Nyoko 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 nyoko. Wewe. Koma koma tena ukomae. Mnajua huyu choko anajifanyaga sana na akili Makonda. Makonda anataka uraisi, anamuua nani Nchimbi. Hivi anapoongea vyote hivi anapiga piga Makonda hakuna chochote. Na anataka aje afute vyama vyote vya Tanzania. Ngojeni niwaambieni. Wewe sema kwamba Rachel Dangwa anatukana viongozi, si viongozi mavi, viongozi mchwara, kuma na mamako Makonda. Anaongozea ni Samia. Samia anaongozea ni huyo muuaji, tapeli, Firauni. Hivi nyewe mafara nini? Kwenda huko kwa mama.
Sio kazi rahisi.
Sikize hii.
Hivi tulivyovaa, hii ni indicator nyingine ya kwamba hatuwazi pamoja.
Wewe si ni choko asiyejua nani?
Sasa swali, kwa nini wewe uanze kumtukana mwenzako ukachagua rangi yake aliyoamua kuvaa leo, afu uone ya kwako ni bora zaidi?
Makonda. Of course.
Sasa ichukue hiyo picha mpaka imefika hatua tunawavunjia heshima wazee wetu. Hivi nafikiri hawa viongozi, mimi nakaga nasema hivi, watu wanafikiri uongozi ni jambo rahisi.
Viongozi gani wao usema wewe? Tanganyika tuna kiongozi. Shut the fuck your mouth.
Sio kazi rahisi. Unapomwona pale Daktari Samia alipo pale,
Ana udaktari gani for four failures? Koma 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 Makonda koma, funga kaburi lako la mdomo.
uongozi sio kazi rahisi.
Koma.
Unapomwona pale Daktari Samia
Koma koma koma, wewe daktari kaupata wapi?
ni kiongozi.
Sema Kiranga ambaye anasema kwamba mafuta ni bei gani lita. Na bado showroom pale imepigwa kiberiti. Watanganyika wamechoka, kiberiti kimepigwa pale. Simekaa kimya, ametangaza popote. Mimi ni ndugu yenu, mimi kumwambia. Kimya, eti daktari sijui vitu gani, funga funga funga.
Ni kiongozi ambaye anapambana kuilinda heshima taifa hili kwa gharama kubwa.
Kiongozi wa wapi? Wa nani? Saa ngapi? Lini? Yaani Samia apambane kuilinda nchi hii kwa gharama kubwa, au apambane kuiua, kuua vizazi na vizazi, nguvu kazi kwa nguvu kubwa. Samia ni muuaji ambaye anaua Watanganyika kwa nguvu kubwa, anaua na kuteka, ukiwepo wewe Paul Makonda na Kikwete, na kumpa tutampa kwa mauaji hayo. Huko ndiko mlitufikisha, huko ndiko mnataka. Kuma la mamako. Angalia virango anapiga makofi au kuma mbwa.
Mmoja mdogo.
Angalia mbwa anapiga makofi.
Nakumbuka mwaka 2013 14 taifa la Tanzania lilikuwa mpaka 15 tulikuwa kwenye mchakato wa katiba mpya.
Anasemaje?
Kipindi kile rais wa nchi alikuwa Daktari
Fikiria Nchimbi kutaka kumuua Nchimbi. Kumara mamako mbwa nyinyi. Lo, kwa nini msiue watoto wenu? Kwa nini usiue mabwana zako wakina Kikwete? Hao wakina nani Makonda? Wakina Momba, kwa nini usiwaue hao? Unafikiria kumua Nchimbi kakukosea nini? Wewe Kikwete. Na wauliza wewe Paul Makonda. Unakaza unaongea ongea kwa kitarabu nani kitarabu tarabu kitarabu tarabu wewe choko wewe Paul Makonda. Acheni usenge wenu wewe. Mwache kabisa upumbavu wenu. Kuwa mnakatisha uhai wa watu. Mwache.
Leo hiyo miwaji imeyatuma sehemu gani? Mana zenu mbwanyi. Tu amekuwa akipatiwa toka yuko gerezani kwa sasa hivi. Amekuwa akipatiwa sana dawa ya ugonjwa wa kumbukumbu. Dawa ya ugonjwa wa kumbukumbu, yani dawa zile za kumpoteza zile kumbukumbu. Amekuwa akilishwa hiyo midawa sana Mheshimiwa Tundu Lissu. Samia analijua, Kikwete analijua, Makonda analijua, ndo Sterling. Na hawa wote wakina Abdullah, wakina Sumai, wakina nani, wote wanajua mambo hayo. Wakina Angela Kizigha wamefululiza sana, amekuwa akimpa sana hizi dawa za kupoteza kumbukumbu. Kama nilivyo, sijaanza kusema leo hili swala. Niliongea ndio amekuwa akifanya hivyo. Lissu amekuwa anapitia wakati mgumu sana, maskini ya Mungu. Amekuwa akipitia wakati mgumu sana. Samia, mumwacheni Lissu. Mwacheni Lissu jamani. Hawa watu ni wabaya sana. Ni washenzi sana hawa watu. Hawa watu wana roho chafu hakuna mfano. Roho chafu hakuna mfano. Samia, hivi wewe unajikutaga nani wewe Mzanzibari? Unajikutaga nani wewe lakini? Wewe shetani wewe. Haya.
Constable Kenya